Karibu sana, tuendelee na shukran sana kwa kutuchagua. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, Twitter pamoja na TikTok, ukurasa wetu wa UTV TZ, halikadhalika ukurasa wetu mama wa Azam TV TZ. Na swali ambalo tunaweza tukajiuliza hivi sasa ni kwamba je, udalali ni ajira inaweza kurasimishwa na kuwa na wataalamu waliosomea, ama tukawa na madalali ambao ni rasmi na wasomi na ambao wanafanya kazi kwa kuzingatia misingi pengine ya kitaaluma na kuifanya pia kazi hii ikawa ni kazi ya kuheshimika kama zilivyo kazi nyingine, kwa sababu ni kazi ambayo inaonekana ni fursa ya ajira kwa walio wengi, hususan vijana, na kwa sababu ni jambo ambalo linaingia kwenye mjadala miongoni mwa vijana na miongoni mwa jamii, tunalijadili hapa pia. Tunaye Eric Rweikiza ambaye ni mwanzilishi na mwenyekiti wa chama cha mawakala wa nyumba AREA. Karibu sana Eric.
Asante sana.
Vile vile tunaye Dr. William Clifford Gomera ambaye ni meneja ushauri wa kitaalam kutoka chuo cha elimu ya biashara CBE. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na kwa sababu hili ni jambo pia la biashara linahusisha biashara, utapata utaalamu kutoka kwako, lakini ni muhimu pia kupata mtazamo wa madalali wenyewe. Tutakuwa na moja ya madalali hapa, Alvin Limo, ambaye ataungana nasi kwenye mjadala huu muda si mrefu. Tuanze na Eric Rweikiza. Tunapozungumzia kazi ya udalali, hebu tuanzie hapa. Ni kazi ya namna gani? Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anaifanya lakini hafahamu labda pengine misingi ama anachokifanya ni inamaanisha nini hasa. Karibu sana.
Asante sana Bwana Goodluck. So kwa kifupi, sisi tunapenda kutumia neno wakala kwanza zaidi ya dalali, na kuna tofauti kidogo, lakini kwa kifupi wakala, na uzuri wakala neno linajulikana, wakala wa pesa ni mtu ambaye anakuwa katikati ya mtafutaji na mali na mwenye mali. Kwa wakala wa nyumba kazi yake ni kutafuta nyumba zisizokuwa wazi na kuzitangaza kwa jamii ili kupata wateja, kuzijaza hizo nyumba kwa niaba, kuwasaidia wenye nyumba kujaza nyumba zao na watu, au pengine kuuza nyumba au viwanja kwa maana hiyo. Na chama chetu ni chama cha mawakala wa mali isiyohamishika kwa sababu nyumba pamoja na mali yote isiyohamishika kama kiwanja na vitu kama hivyo.
Kwa unasema badala ya kuwaita madalali tuwaite mawakala.
Ndio, tunapenda kutumia jina hilo na vile vile Yes, na vile vile tunapenda kutumia jina hilo kwa sababu tayari neno dalali linahusishwa na ni Kiswahili fasaha, lakini linahusishwa na kama utapeli hivi.
Agents.
Sasa sisi tunataka tujitofautishe kusema ukisomea unakuwa wakala wa nyumba au wakala wa mali isiyohamishika badala ya dalali.
Unasomea sasa ukitaka kufanya hizi kazi unasomea taaluma gani? Au unaisomea vipi kama alivyotugusia hapa Eric?
Ukitaka kujiunga katika fani hii kuna nyanja tofauti tofauti za kusomea. Ya kwanza usomee usimamizi wa hiyo biashara, kwa sababu ni huduma lakini biashara. Kwa nini biashara? Kwa sababu huyu anayefanya huduma anatamani kupata faida. Kwa hiyo ujue usimamizi wa biashara inahusika na wakala. Lakini pia ujue sheria zinazosimamia hili eneo la ardhi, nyumba na makazi, real estate law. Kwa hiyo tuzijue. Lakini pia ujue jinsi ya kuweza kuwatafuta, kuwatunza na kuwapa huduma wateja baada ya huduma yako. Na wateja kwenye wakala, wateja wako aina mbili. Kuna mwenye mali na anayetafuta. Kwa hiyo ujue jinsi ya kuwatafuta, kuwakutanisha, to close the deal, yani ile shughuli nzima ya upangishaji au ununuzi ikamilike. Lakini mara baada ya pale kama kuna changamoto basi ujue namna ambavyo unaweza kuwasaidia. Lakini pia ujue jinsi ya kutumia teknolojia ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii tasnia au hii professional ni kubwa, ni pana, inahitaji uelewa na cha mwisho maadili, ethics zinazo govern Hii tasnia yenyewe. Kwa hiyo hayo ndio maeneo hasa ambayo yanaweza yakambadilisha, yakamhamisha huyu wakala kutoka asiyejua mpaka kuelekea kwa anayejua.
Naam, naam.
Akishajifunza hayo, kazi yenyewe inafanyika vipi kwa yule ambaye ameisomea ama amesomea huu wakala na yule ambaye hajasomea? Tunawezaje kutofautisha utendaji wao?
Utofauti kwanza, kazi inakuwa ya kawaida kama ambavyo wanafanya, lakini sasa utofauti uko kwenye namna ambavyo anaweza kuhudumia mteja. Sasa hivi unaweza ukaambiwa unatafutiwa nyumba maadamu ukapelekwa kwenye nyumba ambayo mvua ikinyesha shughuli yake ni nzito, lakini ukishasomea tayari wakala anaanza kujua kwamba huyu mteja anayemtafutia nyumba ni wa kudumu, lakini lazima nimpe huduma ambayo inastahiki. Lakini hata sasa hivi kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Sehemu kubwa hiyo migogoro inasababishwa na wakala ambao sio waaminifu. Kwa hiyo tayari tofauti ya aliyesomea na asiyesomea ni weledi katika ufanyaji wa kazi na matokeo ya kile anachokifanya.
Sasa
Naam, Eric, kama ulikuwa na jambo la kuongeza.
Na vile vile kwa kama taaluma zozote kuna wasomi na wale wasiosoma, na wewe kama mtumiaji, moja ya njia ya kufahamu hilo ni kuuliza hata kitambulisho chake, kwa sababu kutakuwa na mtandao ambao waliosoma watakuwa wamesajiliwa na wanapewa vitambulisho. Kwa hiyo unaweza ukaverify kwa huyu ni amesomea hii taaluma.
Lakini wakati mwingine ni hulka ya mtu, licha ya kuwa unakuta amesomea lakini bado anakuwa hana uaminifu katika hili.
Yes.
Pengine nini ambacho kinaweza kikafanyika?
Ni swali zuri. Sasa ni kweli hulka inachangia, lakini vile vile kukiwa na vitu kama controls, kama kuna chama sehemu ya kuwashtaki, mtu akijua kwa sababu dalali wa mtaani unafanya naye kazi ni hauna jinsi ya kumshtaki au kumtafuta. Wakati akiwa mwanachama tumesha verify kitambulisho chake, yani ni mwanachama wetu, kwa unaweza ni rahisi kusema akijua kuna hii mamlaka juu yake ambayo inajaribu kutoa mwongozo wa taasisi wa hii fani, hatakuwa na more likely kufanya vyema kwa sababu controls zinasaidia watu kunyoka.
Sasa kwa jinsi ambavyo vinafanyika hivi sasa, mnaona kuna changamoto gani ambapo sasa mnaona kuna umuhimu wa kuifanya iwe rasmi?
Kwa inavyofanyika sasa kuna changamoto kubwa. Ya kwanza amegusia Bwana Eric hapa kwamba wakala anatafuta nyumba au anakutana na mteja, wakati mwingine hata wanawadhulumu wateja, huna pa kwenda kwa sababu hamna mamlaka ya juu yake inaweza kucontrol. Lakini wakati fulani naye mwenyewe anadhulumiwa. Unapewa kazi, unatafuta nyumba, unahangaika, unapata. Ukishapata unamkutanisha mwenye nyumba na mpangaji, wanaishia kukudhulumu. Na kwa sababu wao ndio wenye mali, au mmoja ana fedha mwingine ana nyumba, huna pa kushtaki pia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hizo changamoto. Lakini changamoto pia kubwa ni kwenye namna ambavyo kazi inafanyika. Zinafanyika kienyeji kiasi kwamba watu wanapigwa, brother. Yaani viwanja, hasa viwanja, mashamba, unauziwa kiwanja, kesho yake asubuhi ukija unakuta alishauziwa mtu B. Kwa hiyo kiwanja kimoja kimeuzwa mara tatu mara nne, na si ajabu kimeuzwa na mawakala tofauti tofauti. Sasa wakishapata hii elimu wakasajiliwa, tayari inajulikana kabisa kwamba wakala A ameuza kiwanja B. Kwa hiyo hakuna room tena ya kufanya transaction kwa mtu mwingine. Lakini pia wakishajua sheria zinazosimamia ardhi, nyumba na makazi, ni rahisi sana wao katika level ya kupunguza migogoro. Lakini zaidi sana nchi itapata nafasi ya kujua rasilimali watu walio katika eneo hilo. Sasa hivi ukimuuliza waziri wa ardhi, nyumba na makazi kwamba kwenye hii eneo una mawakala wangapi, hawezi kukuambia. Kwa nini? Kwa sababu hawapo, hawafahamiki, hawajajisajili. Kwa hiyo tukijua hilo, ni rahisi sana pia kuanza kupanga rasilimali watu katika eneo hilo.
Sasa manake mnapanga sasa pia hata mamlaka ziwasaidie katika hili mnaloliita usajili, kuhakikisha kwamba mnakuwa na kanzidata ambayo kila ambaye anafanya hii shughuli Taarifa zake ziko kwenu, sio?
Kabisa. Na labda kuchangia tu pointi ya swala la kwanza aliyojibu dokta hapa, kitu kingine muhimu tunaona ni kwamba wakala ni taaluma ambayo udalali vijana wengi waliosoma hawavutiwi nayo kwa sababu jinsi inavyoendeshwa na utapeli unaohusishwa haivutii. Na tuna vijana wengi sana hawana kazi, lakini ikirasimishwa, akijifunza kufanya professionally, inaweza ikatoa ajira nyingi sana, kwa sababu Tanzania na watu wengi na watu na population inategemewa kuongezeka sana. Kwa hiyo vijana wengi wanaweza kujiajiri kwa kupitia hii fursa. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kuwaweka vijana ambao.
Sasa mmeanza kuchukua hatua gani kuhakikisha mnafanya zoezi hilo liweze kufanikiwa la huo urasimishaji?
Hatua ya kwanza ndio hiyo, tumeshirikiana na CBE kuandaa hilo kozi ya Foundation for Real Estate Agency ambao watafundishwa taaluma kama alivyoelezea mwanzo, na wakishamaliza kozi hii, ni short course, tutakuwa na kozi nyingine baadaye za kujiendeleza, lakini wakimaliza kozi wanasajiliwa na chama, watapewa namba. Lakini muhimu zaidi, serikali ina mpango, ilikuwa na mpango muda mrefu kuanzisha mamlaka ya kuregulate hii area ambayo tunaongea na kwa karibu na wizara jinsi ya wao wanavyo mipango yao inavyokamilika kuoanisha na kwetu kwa wao, kwa sababu wao ndio mamlaka, wao ndio wataweza ku license na ku control hii area. Sisi tutakuwa tunawasaidia wao kwa sababu wao ndio serikali.
Sasa naona tayari Alvin Limo, kwa sababu tulikuahidi mtazamaji kwamba tutakuwa na Alvin Limo ambaye naye pia ni miongoni mwa mawakala. Karibu sana Alvin, naona tayari amefika, naweza ukaketi hapo. Karibu sana.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Salama.
Uko poa? Shughuli zinaendaje?
Nashukuru.
Karibu sana mzee. Tulikuwa tunaongea hapa kuhusiana na namna ambavyo tunafanya hii kazi iweze kuwa rasmi na tuweze kuwa sasa na taarifa za wote ambao wanafanya shughuli hii na ifahamike pengine wako wangapi na vitu kama hivyo. Na tumeona pia kozi zinatolewa au zinaanza kutolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata, tunaweza kusema mawakala ambao wanafahamu nini wanakifanya. Lakini kabla hatujaenda huko, ni wewe binafsi ni vitu gani ambavyo ni misingi wakati unaweka mic yako sawa, labda pengine turejee kwake hapa daktari, nilikuwa nataka nimuulize ni mambo gani ambayo ni misingi ya kazi hii, kwamba hata kama mtu hajasomea lakini ni muhimu kuifuata ili kuifanya kazi hiyo vizuri.
Yeah, misingi ya hii kazi sana sana ni moja, kutambua sheria ambayo ni rahisi sana mtu kufanya, kwa sababu unaweza tu kuunganisha mteja na mteja kuunganisha, ni rahisi sana kufikiri kwamba unafanya, lakini kwa kutokutambua sheria ni changamoto kubwa. Lakini cha pili, kutambua jiografia. Mawakala wanajua jiografia. Ukimwambia nipeleke Kinondoni, atakupeleka na anajua mae. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni kutambua jiografia, sheria, lakini pia na ile inaitwa customer care, kule kujali mteja ni sehemu ya msingi wa muhimu, na mawasiliano. Lazima afike hatua mzee akuimbishe uelewe. Bila kuelewa itakuwa shughuli. Kwa hiyo ile convincing power ni msingi wa, na hiyo ni wengi wana hicho kipaji cha kufanya hiyo kitu, lakini ukiweka sasa kwenye ukaiboresha na taaluma, weledi unakuwa wa juu sana. Yes.
Alvin, ni kitu gani ambacho kwako ni muhimu sana katika kazi hii ambacho unakizingatia?
Cha kwanza ni uaminifu na cha pili ni upata mteja ambaye ni sahihi, maana wateja wengi wanakuwa ni wanasumbua, wanaweza wanazungusha hiyo, wanakuwa chaguzi sana. Yeah.
Unampataje huyu mteja sahihi?
Mteja sahihi unampata, unamuuliza mahitaji yako ni nini. Unataka labda chumba cha vyumba viwili, chumba kimoja, na kama ni master au nini. Ukienda kumuonyesha, ambia mimi nataka hivi, nataka vile. Au vingine anaweza kawa mhitaji ni mwingine, anakuja kuangalia ni mwingine. Kwa hiyo pale inakuwa ni changamoto. Sasa mimi natafutia ndugu yangu akija mwenyewe ambaye anahitaji kile kitu, ambapo sio hivi ninavyotaka. Yeah.
Sawa sawa.
Changamoto nyingine ni zipi ambazo kama wakala mnakuwa mnapitia katika kumtafutia mteja ama mtu mteja?
Kingine makubaliano, tunapokuwa tunakubaliana kwa tunaenda tofauti au unakuwa kuna utata, mwingine anakuwa mgumu kulipa ile hela. Sasa haiwezekani mimi nimlipe mwenye nyumba kulipa tena na wewe hivyo.
Sasa unajua hii miongozo ambayo tunaisema lazima iwe inafanya kazi pande zote mbili, kwamba hii inamuongoza wakala, lakini hata yule mteja pia anapaswa kufuata miongozo fulani. Na tunawezaje kuweka utaratibu kwamba hata pale ambapo huyu wakala anafuata ule utaratibu ambao unatakiwa, lakini hata yule mteja pia anazingatia haki za huyu wakala. Tunawezaje kuliweka hilo vizuri?
Ni kama nilivyosema mwanzo kwamba tunawalalamikia sana mawakala, lakini pia na wenyewe wanapata shida sana, wanadhulumiwa sana. Kwa hiyo ukishakuwa umeshaweka, kwa sababu ili nikutafutie nyumba, nikutafutie kiwanja, tuingie makubaliano. Na ikitokea sasa mwenye aidha mteja au mwenye nyumba anasumbua, huyu wakala amesajiliwa, yuko chini ya chama. Chama kinaweza, ni rahisi sana kuintervene. Kwa hiyo unaendelea na shughuli zako, biashara ya kufuatilia pia stahiki zako umekiachia chama, kinaendelea na kazi yake. Kwa hiyo ni rahisi sana kuhakikisha kwamba wanapata sheria, wanapata stahiki zao bila kupata tatizo lolote. Yeah.
Kwa sasa chama sasa hivi kina wanachama wangapi?
So kwa mujibu wa sheria za serikali za Societies Act, chama kama hiki kusajili kuna mwongozo kwa kabla vyama vya taaluma, kabla mtu hajawa mwanachama lazima awe amesomea taaluma. Kwa kuna watu kama 80 wanataka kuwa members lakini hawawezi kuwa members kwa sababu hawajasomea. Kwa sababu tuliambiwa Dodoma kuwa lazima wasomee ndio wawe members, na ndio maana mtu anasomea kozi akimaliza tu anakuwa member automatically. Na sasa
Lakini kwa hiyo kwa mantikio hamjafanikiwa kuisajili kwanza au tayari mmeshasajili?
chama kimesajiliwa, lakini hatuwezi ku enroll members mpaka wachukue kozi. Lakini kuna watu kama majina kama 80 ambao wanaona matangazo wanapiga simu kwa sababu wanataka kuwa mwanachama, lakini tunaambia subiri usomee kwanza, ukishamaliza ukipata cheti ndio unakuwa mwanachama rasmi.
Na hizo kozi ni kozi za muda gani pengine?
Kwanza kuna hii ya wiki moja ya foundation, kutakuwa na nyingine baadaye za kujiendeleza kwa wanaotaka, lakini kwa sasa hivi kuna hii ya wiki moja ya ambayo ni siku 5, Jumatatu mpaka Ijumaa, ambayo inaanza tarehe 30 Jumatatu ijayo hapa CBE.
Pale CBE, sawa sawa.
Ndio, na ni siku nzima kwa siku 5. Na kutakuwa na weekend session kwa wale ambao hawawezi siku katikati ya wiki, wanaweza kwenda weekend Jumatano, Jumamosi 5 mfululizo. Na
Kwa kisha hata wiki moja kishamaliza anaweza sasa kujiunga.
kabisa kabisa. Na kwa sababu tumepata fursa hii na sisi tunapenda kuhimiza hata sio tu watu kujoin kusoma, lakini hata kutokana na swali ulilouliza hapa hivi punde, kuwa amesema vizuri dokta, tunawahimiza mawakala wasaini mikataba na watu kwa expectations ziwe sawa tangu mwanzo. Sasa sisi tunaomba hata wananchi kuwa kukubaliana na huyo mikataba. Unapofanya kazi na wakala atakupa mkataba, usiwe toa ushirikiano ili kwamba mambo yaende vizuri upande zote.
Sawa sawa.
Alvin, katika changamoto pengine hizi ambazo unapitia, nini huwa unafanya pale ambapo unaona makubaliano ambayo mliandikiana awali yamekwenda sivyo?
Yaani unachukua hatua gani? Mtu amekudhulumu labda umeshamtafutia nyumba na nini, lakini haonekani tena, au anakuambia mimi hatukubaliana.
Ama unaishia tu?
Swali gumu na zito, ila mengi ndio tunamwachia Mungu. Kama ni kitu ambacho ni
Sasa fikiria mtu umeenda umemsaidia amepata kiwanja pale, kiwanja cha fedha nyingi, labda mlikubaliana atakulipa labda milioni 2 au milioni 1, alafu hakulipi fedha zako kabisa. Unafanya
Sasa hiyo inakuwa ni shida kwa sababu wengi wanakuambia tumeandikishana wapi, tumekubaliana wapi. Kwa hiyo hata ukienda polisi nayo inakuwa ni shida. Utakuwa na gharama zingine unaingia na nini, usumbufu, muda.
Kwa hiyo kwa mantikio ni kwamba malipo yako yanatokana na huruma yani huruma yake ama utu wake ama binadamu wake, sio bana asema bana huyu mtu kweli kanisaidia, ngoja nimpatie hichi kitu.
Ni kweli.
Kwa maana yake ni kwamba sasa faida ya kuwa na chama kama hiki, na kama ulivyosema ni kuweka mkataba, hata asipopata pesa yake anaweza ana sehemu ya kwenda kudai, sio?
Kabisa.
Na labda tu kwa hapo hapo, labda katika msisitizo huo huo wa umuhimu wa kuwa na taasisi kama hii, mwingine kwa sababu itakuwa ni sio jambo la lazima, lakini labda utufafanulie ama uzungumze na ambao wanafanya hizi shughuli kwamba ni muhimu kiasi gani wao kuwa na ama kujiunga na chama kama hiki.
Asante. Kujiunga na chama ni muhimu sana kwa sababu kwanza inatengeneza network kubwa. Yaani kwamba ukiwa peke yako, unafanya kazi peke yako, hujui uko wapi, watu hawajui uko wapi, uko remote sana. Lakini ukiwa kwenye chama ni rahisi kuchama kukuconnect pia hata na makampuni makubwa ambayo they are operating a real estate ili kwamba uweze kupata kazi humu ambazo zimekaa vizuri, sio zile za kubahatisha za chini ya mwembe. Unakuta tu kibao hapo kimeandikwa dalali mzoefu, ameweka namba hapo, afu unampigia mtu dalali, unamwambia nitafutie nyumba, hata hujawahi kukutana naye. Kwa hiyo hilo la kwanza, hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, chama kitakuendelea kukusaidia kuhakikisha kwamba kinakujenga kukua katika mafunzo. Aliongea Alvin kidogo hapa kwamba na changamoto ya mwenye mtu anahitaji nyumba anamwambia ndugu yake amtafutie nyumba. Alafu unatafuta nyumba ukipeleka anasema sio niliyoitaka. Chama kitamsaidia huyu mtu kuanza kujua jinsi gani anaweza kutumia teknolojia, mitandao ya kijamii. Unapoenda kuiassess nyumba, kuichukua nyumba kwamba hii sasa ni nyumba naitangaza, mtu anaweza akaiona. Sasa hivi tu anapiga tu picha afu anatupa, lakini wanatuma, lakini ile nyumba haionekani quality zake. Kwa hiyo anatakiwa wawe na huo uzoefu pia, jinsi gani ya kutumia hiyo teknolojia kuweza ku display product. Mtu akiona hii product ajua hii, na anapoenda kuikuta anakuta the same product I needed.
Sasa unaweza ukaona afu unachokutana nacho tofauti.
Tofauti. Lakini unatakiwa ufanye. Kingine kitawasaidia kujua sheria na haki zao. Wana haki, lakini haki ni pia mpaka utambulike na serikali, usajiliwe pia. Kwa hiyo na ndio maana nakwambia Alvan, namwachia Mungu, lakini ukiwa umesajiliwa unatambulika na serikali, ile ni haki yako. Kwa sababu unafanya kazi ambayo serikali inatambua pia. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo nafikiri ni washawishi sana mawakala wajipange kuingia kwenye huu mpango. Utawasaidia sana wao binafsi, utasaidia jamii nao wanaoihudumia, lakini pia itasaidia nchi yetu na serikali kwa ujumla.
Sawa kabisa. Na hii ni kwa mawakala wa ardhi kwa maana ya nyumba na viwanja.